Mara kwa mara vinara wa muungano wa upinzani wamechora taswira ya umoja na mshikamano wanapokivalia njuga kibarua cha kumlambisha sakafu Rais Uhuru Kenyatta katika kinyang'anyiro cha Ikulu mwezi Agosti. Lakini taswira yaonekana tofauti nyuma ya pazia.
Anybody telling you different story that we are united, they are lying.
Kiongozi wa wachache katika bunge la kitaifa Francis Nyenze, ambaye pia ni mshirika wa karibu wa kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, akipasua mbarika, kiini cha mkwaruzano kikiwa ni mkataba wa makubaliano kati ya Musyoka na Raila Odinga kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2013.
The former vice president will not be deputy to anybody. We want ODM to honor the Memorandum of Understanding of 2013. If that is not honored, let's not waste a lot of time negotiating in NASA as to who the flag bearer would be.
Wiper ikitoa makataa ya siku 7 Musyoka aidhinishwe kama mgombea urais wa NASA, la sivyo.
If it's not Kalonzo, we'll go it alone.
Hata hivyo, wakosoaji wa Kalonzo wanadai ana njama ya kuyumbisha dau la NASA na hatimaye kuponyoka na kuwaacha wenzake solemba.
In the absence of that, forget about NASA. NASA could be Nyanza National Super Alliance. It will not be National Super Alliance.
Licha ya chechekali na makataa ya Nyenze, msimamo wa kamati kuu ya chama cha Wiper kuhusu swala la kuondoka NASA ni bayana.
Sisi hatuna mpango wowote wa kutoka katika muungano huu. Sisi tutabakia kidete hapa ndani.
Lakini wanaunga mkono msimamo wa Nyenze kuwa Musyoka ndiye bora zaidi kuwa nahodha wa kikosi cha NASA.
The four principals need to engage honestly, candidly, and talk about the hardest of issues and put all these things on the table. It's as simple as that. Thank you.
Hata hivyo, kinara mwenza wa NASA Musalia Mudavadi anatoa tahadhari kwa wenzake kuwa chungu chaweza kuvunjikia mlangoni iwapo malumbano yatachacha.
Sisi hatutaki karata za kichini chini, tunataka karata zote ziwe juu ya meza. Ni wakati wa watu kuwa watulivu na wafikirie sana matamshi yao.
Francis Gachuri, Citizen Nipashe.